Jamani, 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 wadogo zangu karibuni.
Asante.
Sasa mbona mmenuna hivyo? Yaani mmekuja kunitembelea afu mmenuna, mmenuna. Sijui sasa mnasemaje.
Tumekuja sawa, lakini tunataka tukuulize.
Nini?
Hivi kwa nini wewe hutaki kuolewa? Wakati sisi tunataka hapa tuitwe hata mama, mama mdogo. Lakini wewe kwa nini hata hutaki kuolewa?
Aha, kwa hiyo ndio kilichowaleta wote.
Eh. Yaani we dada, kwa nini sasa sisi tunataka mama mdogo?
Mnataka kama mama mdogo, yani mimi nizae ili kawepo kakuwaita mama mdogo.
Eh, eh. Eh, sasa wewe hutaki kuolewa hadi saizi uko mkubwa.
Na ndio maana siku ile mlisema tunamtaka shemeji.
Eh.
Ha? Kwa hiyo kumbe mlikuwa mnamaanisha, mimi nikajua mlikuwa mnatania. Mmemaanisha kabisa mpaka mnakuja mmeni.
Tumemaanisha.
Eh, tumemaanisha kabisa.
Yaani mimi kufikia hapo umeshanikera.
Basi sasa mimi niwaambie hivi kwamba heshima ya mtu sio anaishi na nani au ameolewa na nani. Heshima ya mtu au heshima ya binti ni anaishije. Sasa mimi natafuta kupambana hilo kusudi la Mungu ambalo wengine wanasingizia kwamba mpaka akiolewa ndo litokea au ndo alitimize. Mimi natafuta hilo kusudi nilitimize kabla ya kuolewa, yani bila kuolewa na sitegemei kuolewa. Sasa natafuta kutimiza hilo kusudi la Mungu, kulitafuta kwamba mbona naona mabinti wengi wanaosingizia waolewe kwa ajili ya kusudi na siwaoni mabinti wanaokataa kuolewa kwa ajili ya kusudi. Umeelewa?
Hapo nimekuelewa.
Umeelewa elewa?
Nimeelewa.
Huyu mbona amenuna?
Kumbe unaweza ukaishi maisha ya bila kutegemea mwanaume na ukaweza.
Unaweza sana. Si mimi nilikuwa na tamaa, mawazo mabaya, hisia chafu, kujizini na mpaka nikawa natamani kwamba mpaka nikiwa na mahusiano, lakini asante Mungu ambaye ameweza kunisaidia, sijakuwa na mahusiano. Lakini sasa nimetulia, yale mashoti yale mahisia hamna kabisa. Na huyu si mbona bado amenuna? Semaje, nini kimekuchukiza zaidi? Au na umeelewa hujaelewa kwanza?
Mimi sijaelewa bado.
Nini?
Mimi nitaka mama mdogo. Sasa wewe, mimi nikiangalia kwanza, mimi hapa nimeshaanza kukua. Nikikuangalia wewe dada, wewe bado, yani wewe ni mkubwa sana, lakini mbona hauzai? Mbona huleti mama mdogo?
Mimi neno langu ni lile lile kwamba heshima ya binti au heshima ya mwanamke si ameolewa na nani. Heshima ya mwanamke si amezaa watoto wangapi. Heshima ya mwanamke ni anafanya nini. Sawa?
Ah,
Heshima mimi amuoni hapa wapo walioolewa wanaambiwa mambo, mimi sijaolewa na mkiwa shikamoo na vijana. Hamjaiona hiyo?
ah, tumeiona.
Eti na wewe hujaiona?
Nimeiona.
Sasa mwezi kwa hapo mwezi kuamini kwamba heshima ya mtu ni anafanya nini, sio ameolewa na nani au na watoto wangapi.
Dada
Hamjaona watoto wanawake wanakuwa na watoto wakubwa ila anatongozwa akipita baba, oh, oya wewe demu, wewe mwanangu, wewe mwanangu wewe, sio nini? Hamjawaona?
Shawaona.
Sasa mimi nimeona natongozwa tongozwa hapa.
Ah.
Sasa
lakini dada, kupitia wewe tumejifunza.
aha, hapo sawa.